Uvuvi haramu wa kuangamiza mazalia ya samaki maarufu kwa jina la dududu umeibuka ndani ya Ziwa Victoria kwa kasi, na hii ni kutokana na uadimu wa samaki. Wananchi wa eneo hilo wamechoshwa na wavuvi haramu na kuamua kuchukua hatua.
Sema uvuvi huu haramu umekisiri, umezidi. Uvuvi haramu ni mwingi, lakini kwa huu sasa ukawa umezidi kipimo.
Wavuvi wa Butundwe wanatunza mazalia ya samaki ambapo kwa sasa kuna samaki wengi, lakini hawavui hadi mwezi wa sita. Lakini wavuvi wa dududu wamekuwa wakiingia na kuvua eneo la mazalia.
Hii tunafanya doria za mara kwa mara, maana tunachukiza tunapopata information tu kwamba kuna watu wameingia eneo husika la makondo yetu, na sisi tunachukua hatua mara moja.
Tunakuta tuna rasmi migonzo zetu kule ziwani, tunakuta zile migonzo zetu wanavua ule ile raundi yao, wanatengeneza ile raundi yao, wanapovuta hivi wanavuta tayari zile migonzo zetu wanavuta, wanazivuta, maana tunakuta zimekatika.
Uhaba wa vifaa kukabiliana na wavuvi haramu ni changamoto kutokana na kuwa na vifaa vya kisasa kama boti za mashine na wao kutumia makasia.
Tulikuwa tunaomba hata jeshi la polisi litupe sapoti, kwa sababu wavuvi haramu wanakuja wamejiandaa kweli kweli. Sisi tunakuwa tuna silaha, lakini tunajitahidi tu kujitoa, kwa sababu tuliamua kuitenga hii sehemu ili tuilinde.
Hata hivyo, mikakati ipo ya kusaidia wavuvi wa hifadhi kupambana na wavuvi haramu.
Sasa hivi tunatengeneza wanapewa engine, wanapewa mitumbwi miwili na wanapewa nyavu za kwenda kuvua mbali, na injini hii wataitumia kwenye kufanya doria na kwenye kuweza kuwazalishia kipato wakati wanasimamia rasilimali ya uvuvi.
Bado wavuvi wanaomba serikali kuingilia kati kukabiliana na uvuvi haramu unaofanywa na watu wanaotumia makokoro hatari ya kuangamiza hifadhi za mazalia ya samaki, hasa katika kisiwa cha Kasima wilayani Geita. Salma Mrisho, Star TV, Geita.